That we are going to analyze and frame all the remaining functions that are still being discharged by national government and transfer them to the counties. I am very happy that between the national government and the committee that is responsible for that job and the other stakeholders, we have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on on the funding that will accompany the transfer of those functions. And I am told that in the next 60 days, we should be able to transfer all the remaining functions to our counties.
Naam, ni kauli yake kiongozi wa taifa Rais William Ruto wakati akifungua rasmi kongamano la ugatuzi mwaka 2023 katika kaunti ya Uasin Gishu. Kumbuka kongamano hili lilikuwa linafanyika baada ya miaka 10 tangu ugatuzi uanze kutekelezwa, mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 2013. Wakati huo utawala ulikuwa umetangulia ukiongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, wakati huo Rais William Ruto akiwa naibu wake Uhuru Kenyatta. Bila shaka na wageni wangu hapa moja kwa moja nataka nianze kwa kuwatanguliza ili wanisaidie kusukuma gurudumu la mazungumzo. Leo tunazungumzia nyota ya ugatuzi. Ni yapi ambayo tumefaulisha, ni yapi ambayo bado ni changamoto kuu. Naanza mwisho kabisa, tunaye Bi Linet Mavu, ni mwanachama wa tume ya IGTRC. Atatueleza mengi tume ile inafanya nini katika na masuala haya ya kitaifa, hususan uongozi na ugavi ugatuzi katika taifa letu. Pia vile vile hapa studioni tunaye Bi Damaris Kavoi ambaye ni waziri wa fedha katika kaunti ya Makueni. Mengi tu yanazungumziwa wakati tunapozungumzia ugatuzi, lazima tuzungumzie masuala ya fedha, hakuna mengine mengi isipokuwa hayo. Kwa hivyo atatueleza mengi zaidi, lakini pengine kabla ya kuzungumzia yaliyozungumziwa katika ugatuzi, pengine nipate hisia zenu. Ni miaka 10 sasa tangu tuanze kutekeleza ugatuzi, kabla hata nyie pengine kuwa katika nyadhifa ambazo mlizonazo, tueleze tofauti mmeziona katika hii miaka 10 toka mwaka 2013 kama ilivyoagiza katiba ya sasa. Siwezi kusema ni katiba mpya maana tumeketi nayo kwa muda, lakini tangu katiba ya sasa ielekeze taifa liwe na gatuzi 47. Pengine Bi Damaris, tueleze tofauti umeziona ni zipi, na tungekuwa tumepiga hatua zaidi ama tuko katika mwelekeo sambamba?
Asante Nimrod. Kwa kweli ugatuzi umeleta mambo mengi kwa kaunti. Tukiangalia nyuma, mbeleni maoni ya mwananchi yalikuwa hayafiki kwa serikali, na wakati wa ugatuzi umeenda chini kwa vikao vya mada za wananchi, wanaweza kusema mambo yale wangetaka wao wenyewe in the forums zile tunaita public participation. Mwananchi anasikizwa direct kutoka kwa grassroots mpaka mahali fedha zake zinagawa. Mwananchi anaweza kusema kwa bajeti ya kaunti angetaka mradi hupi uwe ndani kule kwa kijiji. Mambo yale hayakuwa yanafanyika kabla ya ugatuzi. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja wananchi wameanza kuenda kuona maendeleo yakifika kwa maoni yao na mahali wao wenyewe wangependa kuona maendeleo yakifanyika kwa counties. Hiyo ni jambo moja imekuwa ya muhimu sana na imekuwa ikikuwa a reality of devolution right at the grassroots.
Naam. Tupe mfano wa moja kwa moja, kwa sababu ukitokea sehemu za Makueni pengine mtazamaji atahisi kwamba wewe ni mzawa wa Makueni na unafahamu shughuli za Makueni. Miaka 10 iliyopita, ama tuanzie mwaka 2013, Makueni ilikuwaje wakati huo kurudi nyuma na sasa hivi? Maanake kuna baadhi ya kaunti ambazo tunasema katika utawala uliotangulia miaka ya nyuma ni kwamba kuna sehemu ambazo zilisahaulika. Naamini kwamba sehemu ya Makueni ni sehemu moja ambayo wengi walihisi kwamba ilisahaulika katika masuala mengi na kutokana na mazingira yaliyopo, uwe ni matatizo ya ukame, saa nyingine matatizo ya kupata chakula na vitu vingine vya maendeleo na kadhalika. Tupe mtazamo wa ilivyokuwa na sasa moja kwa moja kuhusiana tu na Makueni kwa mfano.
Asante Nimrod. Makueni imekuwa sehemu iliyokame. Na kabla ya ugatuzi walikuwa wananchi hawapati maji kabisa. Wakati huu wananchi wanaweza kusema, if I may speak about water, kulikuwa hakuna maji. Maji yalikuwa bado tu maji ya mto ya kuchota na punda, lakini wakati kama huu tunaweza kujivunia kwamba maji yameanza kuwa ya kupatikana. Kuna boreholes over 30% of the water requirement imepatikana. Kuna mabawa, kuna mito yale yametegewa. Wananchi wanaweza kusema, wanaweza kupata maji, wanaweza kugawiwa kitita cha pesa wakati wa bajeti, na wanaweza kusema wangetaka borehole, wangetaka sand dam. Wakati kama huu kuna mashule yale hayakuwa na maji kabisa na wameweza kupata maji. Specifically tukienda hata kuona kama ule mradi unakuja wa Athi River, kumekuwa hakuna maji kabisa, na hao ni mambo hangekuwa yamepatikana kama ugatuzi haungekuwa umefika. Nikienda kusema kwa upande wa agriculture, kilimo, wakaaji wa Makueni Nimrod wanapanda sana matunda. Kulikuwa wanapanda matunda mostly maembe, na ilikuwa maembe yao yanaenda to waste kwa sababu maembe huwa yanaoza tu, kwa sababu kwa muda tu yanakuwa miezi 2-3 na hakukuwa na soko.
Kuoza, kuharibika.
Lakini wakati wa ugatuzi ulipokuja, ilipatikana one of the needs ilikuwa ni kuenda kupata soko. Kwa sababu tu kupata soko ya haraka kulikuwa na hitaji ya kuleta mradi ule wataweza kuuza maembe na kupata maembe, kwamba tuna kiwanda cha kutengeneza juice ya maembe, na wakaaji wa Makueni sasa wanaweza kuuza maembe yao, anaweza hata kama sio maembe yote, lakini wakati huu uharibifu si mwingi kama vile ulikuwa. Kwa hivyo imekuwa ya kuwasaidia kuuza mazao yao.
Asante sana. Bi Linet, Waziri Damaris anazungumzia nafasi ya wananchi kupata fursa ya moja kwa moja kuzungumzia maendeleo wanayotaka. Ina maana kwamba sasa hivi tunashuhudia uwakilishi ambao unastahili. Miaka ya nyuma hakukuwa na uwakilishi kwa sababu jinsi maendeleo yalivyokuwa katika sehemu tofauti, na wakati huo tulikuwa tunazungumzia mikoa na pengine maeneo bunge, ilikuwa ni mazungumzo au suluhu zinatolewa katika serikali ya kitaifa. Tueleze hilo lilikuwa na athari gani katika maendeleo huku chini? Manake ilikuwa ni aidha wizara fulani ishughulikie masuala fulani, na ikifanya hivyo inalazimika ishughulikie masuala katika taifa zima. Kwa hivyo kuna ukoseshaji wa masuala fulani ya maendeleo kutoka wizara fulani kufikia sehemu fulani, lakini sasa hivi ni tofauti. Je, unahisi kwamba huu uwakilishi umekuwa na athari za faida zaidi kuliko ilivyokuwa?
Asante sana Nimrod. Kusema kweli, kama tunavyoendelea kuona ugatuzi, nafikiri tunashuhudia kwamba hicho ndicho hilo ndilo jambo zuri zaidi limewahi kutokea Kenya, uamuzi wa kupitisha katiba mpya ili kazi ziweze kufanyika mashinani. Na katika mambo ya ugatuzi, nafikiri jambo kuu ambalo umetaja hapo ni mambo ya uwakilishi. Kitambo katika serikali yetu tulikuwa na uwakilishi katika juu, centralized government. Sasa ikashuka chini. Hilo lilikuwa ni jambo zuri kwa sababu kwanza lilitupatia fursa ya kuchagua viongozi mashinani tunaotaka. Viongozi ambao wanaweza kurelate ama wanaweza kuhusika katika yale yanayoendelea katika kaunti hiyo, na kwa hivyo wanajua zaidi ni nini ambacho kinahitajika pale. Tukiangalia katiba ya zamani, ni kweli tulikuwa na miradi, lakini kama ulivyotaja, miradi mingi ilikuwa inatoka mbali, inatoka Nairobi. Tulikuwa tunasema inatoka Nairobi inashuka mashinani. Hivyo basi hakukuwa na nafasi ya mwananchi kusema ni nini hasa, kwa sababu kama wanavyosema wazungu hata Waswahili pia ni kwamba yule anayevaa kiatu ndio anajua ni wapi ambapo kinafinya. Mwananchi pale chini ndio anajua ni nini anataka, ni nini kinamfinya. Mama ndio anajua ni wapi anachota maji. Baba ndio anajua ni wapi ambapo anataka kufanya kazi zake na ni vipi ambavyo anataka kushughulikiwa na serikali. Kwa hivyo kwa mwananchi nafikiri hili lilikuwa ni jambo zuri sana kupatiwa fursa ya kujiwakilisha. Kwanza kama Damaris alivyosema, katiba imetupatia nafasi ya kufanya maamuzi kwa mambo yetu sisi wenyewe katika mashinani. Kwa hivyo hiyo fursa ilipatia Wakenya nafasi sasa ya kusema ni nini wanataka, ni miradi gani wanataka, ni maendeleo gani wanataka. Pesa zinapoletwa wako na uwezo wa kusema sisi hiki hatukitaki kwa sababu kwa sasa hiyo si priority yetu. Priority yetu ni hii ingine. Na fursa hiyo inatolewa kwa sababu sheria inasema kwamba hata katika kutekeleza miradi kwa governor hawezi kufanya kitu ambacho wananchi hawajakubali. Na kwa hivyo tunaona kwamba anapoingia ofisini governor, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba ile CIDP Imekusanya maoni ya wananchi na anapotekeleza ile CIDP ambayo ndio inasema ni miradi gani wananchi wanayotaka, anapoitekeleza kabla hajaweka kwenye bajeti, pia inampatia nafasi arudi tena kupitia kwa County Assembly aulize wananchi, je, hiki ndicho mlichosema? Hichi ndicho mlichomaanisha? Vile vile hata wanapopitia katika ile budget cycle, inabidi pia waende wao wenyewe kama executive waketi na wananchi, wawaelezee, watengeneze kamati pale mashinani za kuweza kuangalia ile miradi. Kwangu hilo ni jambo jema sana, kwa sababu hiyo impact tumeona imetufikia sisi wananchi na Wakenya kwa jumla. Tunaona sasa hospitali zinafanya kazi mahali ambapo hakukuwa na hospitali na operation sasa zinafanyika. Nafikiri tukiangalia sehemu za Northeastern tunaona hilo limekuwa na very big impact. Kwa hivyo tuseme ni jambo jema ambalo limefanyika, kurudisha maamuzi ya maendeleo mashinani ama kwa wananchi.
Najua nitakuja baadaye munipe mifano ya moja kwa moja katika sehemu mlizofikia na kadhalika, lakini kwa sababu tunatoka katika kongamano la ugatuzi lililofanyika wiki iliyopita, na natumai kwamba nyote mliweza kufika na kuweza kusikiliza semi na kadhalika, pengine tueleze mbali na yale yaliyoafikiwa, na tutakuwa tunayajadili, pengine ni yapi mnahisi kwamba yalipewa kipaumbele au yalipewa uzito, kwa sababu kwa mara nyingine utakuta kuna mtazamo kwa wananchi kwamba ule huwa ni mkutano tu wa viongozi kukutana. Na pengine kuna wengine ni kujipigia debe, kuna wengine ambao pengine hawaangazii matatizo ambayo yapo katika kaunti. Je, kongamano hili limekuwa tofauti vipi na kongamano zingine ambazo zimekuwepo? Najua sasa hivi tutakuwa na kongamano ambazo zinafanyika kila baada ya miaka miwili. Je, hii ambayo tunasema kwamba ni mtazamo wa jinsi kaunti zimekuwa kama report card, je, unahisi waliafiki yale waliotarajia kuzungumzia ama kuna maswala yangepewa uzito zaidi katika kongamano lililokamilika? Nianze na wewe Bi Linet.
Asante sana. Kusema kweli, hili lilikuwa ni kongamano la 8 katika nchi yetu. Yamekuwa makongamano mengine na nimepata fursa ya kuhudhuria makongamano kadhaa ya kaunti, na kwangu mimi hili lilikuwa ni kongamano ambalo lilikuwa na manufaa sana. Yani, if I was to rate it, nafikiri hilo ndilo lilikuwa bora zaidi kwa miaka iliyopita. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kama katika kuendelea mbele tumeendelea kuona umuhimu wa kuja pamoja, umuhimu wa kuleta kaunti pamoja na serikali kuu pamoja kuzungumza maswala ya maendeleo nchini. Na hiyo ilidhihirika sana katika hili kongamano ambalo lilikuwa Eldoret, ambapo tulipoangalia katika mijadala iliyoendelea pale katika jumba kuu, na ile mijadala iliyoendelea ilikuwa inagusia mambo mengi mengi sana.
Kwa pembeni
Hata tuliona iligusia sana mambo ya uhusiano wa serikali hizi mbili. Tuliona iligusia mambo ya maendeleo. Tuliona vile vile ilizungumzia mambo ya watoto. Watoto pia sasa wanakuja katika mijadala kuona ni vipi ambavyo ugatuzi umewaathiri kwa vizuri, positively. Na zaidi nafikiri kile ambacho kilikuwa cha kufurahisha zaidi ni jinsi rais alivyoweza kuzungumzia hili swala la ku transfer of functions ama kuhakikisha kwamba ugatuzi umekamilika. Miaka 10 tangu tuanze ku participate katika ugatuzi ama ku operationalize constitution yetu 2013, yani kuanzia 2013 ndio tulianza kui-operationalize. Of course tuliipitisha 2010, lakini 2013 ndio county zilikuja. Tumefika miaka 10. Tumeona ni yapi ambayo tumeweza kufanya kikamilifu kulingana na katiba na ni yapi ambayo hatujaweza. Na kama alivyoahidi wakati alipoingia mamlakani, alisema atahakikisha kwamba yote yamefanyika kulingana na sheria na zile kazi ambazo zilitakiwa zifanywe kulingana na ratiba ya 4 zimeenda kwa kaunti na zile za serikali kuu zimeenda kwa serikali kuu. Jambo hili rais alisisitiza sana katika kongamano, na nafikiri kila mtu ndio alienda nyumbani akifurahi kwamba baada ya siku 60 sasa tutaona mabadiliko, na nafikiri kwangu hilo pia mimi lilinifurahisha sana. Kwa hivyo mbali na hilo vile vile nafikiri kulikuwa na mambo mengi ambayo yalijadiliwa yanayogusia maendeleo ya wananchi, lakini kile ambacho nafikiri kilikuwa cha muhimu sana ni kuona ushirikiano. Ilisisitizwa kwamba ni vizuri tushirikiane. Mambo ya uhasama kati ya serikali kuu na kitaifa, nafikiri tumepita hayo. Sasa tunaona umuhimu wa Kushirikiana.
Nashukuru umeleta swala la ushirikiano, lakini pia tutalizungumzia zaidi kwa sababu kwa upande mwingine tutasema kwamba mara nyingine huwa tuna ushirikiano, lakini wakati unafika kutekeleza maswala fulani inakuwa ni vigumu. Waziri hapa ataketi atuambie kuhusiana na maswala ya fedha inapokuja maswala ya ugavi kutoka kwa serikali ya kitaifa na serikali za kaunti ambazo zina uwezo wa kuchangisha fedha zaidi ambazo huingia katika kitita cha serikali ya kitaifa na kugawanywa. Kumekuwa na matatizo pale, kucheleweshwa kwa fedha na kadhalika. Yote tutazungumzia kwa sasa hivi, lakini tupunge hewa kidogo tu, halafu pia vile vile tuweze kumkaribisha mgeni wetu mwingine, halafu tuweze kuendelea na mada yetu ya leo, tukiwa pia tunatazamia kupata mchango kutoka kwa wananchi na vile vile viongozi mbalimbali katika kaunti tofauti.